Rais wa Tanzania awamu ya sita, miaka mitatu ya mama madarakani, hakuna kilichosimama. 2025 kwa umoja, mitano tena, kazi iendelee.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umetekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 207,957,790 kutoka serikali kuu. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu umenufaisha wakazi 24,370 wa maeneo ya Kristo Mfalme, Mazwi, Mkoani, Katandala, Bomani pamoja na taasisi za hospitali ya mkoa wa Rukwa, kituo cha afya Mazwi, kituo cha polisi Sumbawanga, gereza Sumbawanga pamoja na vituo vya maji vya jeshi la zimamoto kwa kuongeza wastani wa upatikanaji wa maji kutoka wastani wa masaa 18 kwa siku hadi masaa 24. Hitimisho. Sisi wananchi kwa pamoja tunakupongeza kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika kazi muhimu ya kizalendo ya kukimbiza Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, kwa heshima na taadhima tunaomba ukague mradi wetu. Aidha, kwa pamoja tunaunga mkono kauli mbiu isemayo tunza mazingira, shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa letu endelevu. Mwenge wa Uhuru 2024 oye!
Viongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru tumefika kuangalia hili tenki, lakini la kwanza umepata taarifa. Sasa nikuombe tukague tenki.
Inahudumiwa na vyanzo viwili vya aina mbili. Moja ni visima 19 vilivyoko kando kando ya bonde la Mto Luiche, alafu pili kuna maji ya mseleleko miongoni mwa vyanzo mlivyotoka kuviona muda mfupi uliopita. Ukiangalia katika vyanzo vyetu vya mseleleko kuna hivi hapa, kuna hiki na hiki hapa. Maji haya yote ya mseleleko yanaenda kwenye mitambo yetu mitatu ya kutibu maji. Mtambo mmoja unaitwa Senga, mtambo wa pili uko Majengo na mtambo wa tatu uko Kizwite. Maji yetu yale ya visima yakitoka kwenye visima hapa yanakuja kwenye mtambo wa kusukumia maji, wa kukusanyia maji ya visima ambao uko Kasopepe Booster Station. Maji yale huwa yanasukumwa kutoka hapa mpaka tuna booster yetu inaitwa Katandala Station. Pale maji husukumwa pia kwenda kwenye tenki letu hili la Kilimani, la Kizwite na Marajumba Sita. Maji haya yanaenda kwa mtiririko kwa wateja. Vile vile katika maji yetu ya mseleleko yakitoka hapa yanakuja mtambo wa Majengo, yanakuja moja kwa moja hapa kwenye matanki ambalo tanki letu
yale ambayo yanaanzia kule by gravity mpaka kwenye distribution by gravity,
mpaka kwenye yale mlikotoka kule Mbizi. Yakitoka hapa yanakuja mtambo wa kutibu maji Majengo kwa mseleleko. Yakitoka kwa mseleleko yanakuja hapa kwenye hili tanki la zamani ambalo ndio lile pale. Yakitoka na hapa sasa ndio hili kwenye mradi wetu huu tumeongeza hili tanki jipya ambalo ndio hili hapa. Likitoka hapa linaenda kwa wateja wa manispaa yetu.
Nasema hiyo network yote ya kuanzia kule Mbizi mpaka kwenda kwa wateja ni mseleleko.
Zimegawanyika tofauti. Ipo maeneo ya mseleleko, yapo maeneo ya msukumo wa umeme. Ndio kiongozi.
Unit moja shilingi
kwa hapa sasa ni 1594 ambao wastani tunauza kwa ndoo ya shilingi 31. Ndio kiongozi. Na hali ya upatikanaji wa maji kwa coverage kwa manispaa Sumbawanga tumefikisha 95% kama ilani ambapo ilikuwa imeelekeza. Karibu sana.
Scientific hiyo 95 ya kisayansi kabisa au?
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025, Tumefika 95% mpaka sasa hivi.
yani mmefika 95. Stahiki wapi?
Mstahiki Meya.
Maji yanapatikana 95 huko.
Maji yanapatikana ndio. Haya, asante sana.